Wabunge wamezungumza vizuri sana, ndugu wabunge, nataka niwashukuru. Mmeelezea kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nina hakika kuna wakati Watanzania wanajiuliza na baadhi wamesema, mbona mnamsifu sana huyu rais, Rais Samia, Rais Samia, Rais Samia? Jibu lake ni moja. Nimemsikia zaidi hapa akizungumza kwamba miaka miwili iliyopita wilaya yake, majimbo mawili yake na ya mwenzake, walipata shilingi bilioni milioni 700. Leo wamepata bilioni mara mbili. Nimesikia kuna mmoja amezungumza juu ya bilioni 56, leo anazungumzia bilioni 500. Kuna barabara nyingi zinajengwa. Huu mradi wa maji mkubwa sana hapa nchini, waziri wa kilimo amesema wakati rais anachukua nchi, fedha za maendeleo za wizara ya kilimo ilikuwa bilioni 260, leo ni mara tatu, karibu trilioni 1. Hivi kwa nini tusimsifu? Na yote haya anayafanya, hamjasikia anajisifu yeye mwenyewe, hamjasikia anajitutumua, na hamjasikia akionyesha kwamba ni miujiza aliyoleta yeye. Na amejipanga vizuri, amejiweka vizuri, amepata ushauri kwa washauri wake, mawaziri na watu wengine, amekuwa na mikakati mizuri, kiongozi mtulivu, msikivu, mwenye kupokea ushauri, lakini kiongozi mwenye maono na malengo. Kila kata, kila wilaya kuna shughuli inayoendelea. Haya mambo hayaji hivi hivi. Walikuwepo watu wengi. Kwa wale watu wa umri wangu watakumbuka kuna kitu kilikuwa kiitwa siasa ni kilimo. Mnakumbuka? Ilianzishwa na baba wa taifa Waziri Bashe. Mradi mzima wa siasa ni kilimo, jumla ya fedha zilizotumika kwenye siasa ni kilimo ni shilingi milioni 60, 60 million. Ulikuwa mradi wa Jakaya, baadaye ndio mradi mikubwa tunaikumbuka iliyoitwa Kilimo Kwanza. Mradi huu nadhani ulikuwa na kama shilingi bilioni 3 au 4 hivi. Leo tunazungumza juu ya kuimarisha kilimo shilingi trilioni 1, kuwalenga wakulima, kuwatoa kwenye umaskini. Ndio maana tunamtaja taja rais, si kwamba tunamsifia kwa kumhadaa au kumpa sifa ambazo hazistahili. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba rais anafanya kazi kubwa sana. Rais ametengeneza utaratibu mzuri wa makusanyo ya ndani. Mwaka huu makusanyo ya ndani yamevunja rekodi ya miaka yote tangu tupate uhuru. Kwa nini? Kwa sababu ya mipango mizuri, kukusanya makusanyo bila kashikashi, bila kutishana, bila kuwekana ndani. Watu wamekubali kulipa kodi na ada mbalimbali. Sio hivyo tu, rais amepata misaada mingi kutoka nje. Rais ameaminika kwa kauli na vitendo vyake na kwa namna anavyoendesha serikali. Kwanza amefungua uhuru mkubwa sana katika nchi yetu, mkubwa mno, uhuru wa kuishi, uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujiunga na wenzako. Kama alivyosema Bashe, sasa uhuru huu umeanza kutumika vibaya. Bashe amezungumza juu ya maridhiano. Nataka leo nizungumze jambo moja. Huu ni mkutano wangu wa mwisho. Ni kweli wenzetu agenda zao ni za msimu, sisi agenda zetu ni za kudumu. Tuna mkataba na wananchi kupitia ilani.
Tuna malengo, tuna ahadi tulizozitoa. Tukitetereka na tukakubali kupotoshwa, tutatoka kwenye malengo. Jeshini, kwenye jeshi la ulinzi, vita vina kanuni 10. Kanuni ya kwanza ya vita, ukitaka kushinda, kanuni ya kwanza inasema chagua lengo na ushikilie lengo lako, usitoke nje ya lengo. Na unapopigana majeshi ya upande wa pili ili ya kutoa kwenye lengo, wanapeleka vijeshi vidogo vidogo pembeni, kulia na kushoto, wanapiga piga risasi ili wakutoe kwenye lengo lako huko unakoelekea. Ukibabaika tu unakwenda kushoto, unakwenda kulia, lengo linapotea. Sasa sisi tusitolewe kwenye lengo letu. Lengo ni kutimiza ahadi yetu kwa wananchi, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasitutoe kwenye reli. Lakini vile vile haya mazungumzo tuliyofanya na wapinzani, Rais alianza utaratibu wa kukutana na wapinzani wote nchi nzima. Alikutana nao kupitia kitu kinachoitwa baraza la vyama. Kuzungumza nini? Hali ya siasa ya nchi, demokrasia nchini, na namna gani tunaweza tukapata katiba nzuri ambayo itatoa nafasi kwenye uchaguzi kuwa huru na wa haki, ambao vile vile utatoa nafasi kuwa na tume nzuri ya uchaguzi na ambayo itatunga sheria kwa ajili ya sheria inayosimamia vyama vya siasa. Bahati mbaya, chama cha Chadema kwenye shughuli hiyo hawakwenda kwenye baraza la vyama, hawakwenda kwenye kituo cha demokrasia, walikataa. Rais huyu mwenye mamlaka angeweza kusema mmekataa kwa hiari yenu, wengine wote wamekubali, tunaendelea. Hatukuwalazimisha mkatae, sasa sisi tunaendelea bila ninyi. Lakini rais akasema hapana, hawa nao wana hasira, wamekataa kujiunga na wenzao kujadili mambo ya msingi ya nchi yetu, lazima tuwasikilize. Alipoamua hivyo, kuna watu ndani ya CCM na hata nje ya CCM wa vyama vingine hawakupenda huo uamuzi wa rais. Kwa nini uwape fursa pekee hawa ndugu zetu wa Chadema? Rais akasema hapana, hebu niwasikilize kwa nini wamekataa. Hawataki kushirikiana na vyama vingine, hawataki kushirikiana na serikali, na hawataki kunisikiliza mimi. Angalia kiwango cha ungwana cha Rais Samia. Halazimiki, katiba haimlazimishi. Tuliishi hivyo miaka 7 iliyopita, hakuna mtu aliuliza. Akasema tukutane. Akawaalika Chadema mwezi wa 5 mwaka jana Chamwino, tukaenda kwenye kikao. Mwenyekiti akawa yeye. Upande mmoja tulikuwa viongozi wa CCM, mimi nilikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, katibu mwenezi alikuwepo, waziri wa bunge alikuwepo, waziri wa sheria na katiba alikuwepo, mwanasheria mkuu alikuwepo. Upande wa pili wa meza walikuwa viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wao alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, katibu mkuu Zanzibar alikuwepo, wanasheria wao walikuwepo, wajumbe wao kamati kuu walikuwepo. Rais akasema, mimi nataka niwasikilize, mmeomba kuniona, tumeonana, hebu niambieni kuna nini. Kabla ya hapo, kumbuka mwenyekiti wa Chadema Alikuwa jela. Rais kabla ya kesi kumalizika akaamua kumwalika Ikulu. Alipofika Ikulu, rais alimkaribisha akamwambia pole. Hana ulazima kumwambia pole, lakini uungwana na ubinadamu ukadai. Wakakaa pale wakazungumza, wakakubaliana kwamba tujenge nchi yetu kwa amani na umoja. Hatimaye mazungumzo ya Chamwino yakazaliwa. Rais akaamua ataunda kamati ya watu 10, watano CCM na watano kutoka chama cha Chadema. Leo nayasema haya kwa sababu mimi ni mwenyekiti kwenye upande wa CCM kwenye mazungumzo haya ya maridhiano, na mwenzangu, mwenyekiti mwenzangu Freeman Mbowe, na yeye yuko upande wa pili. Walikuja na hoja 15. Hoja zao nyingi zilikuwa ni madai kwa upande wa serikali. Sisi CCM hatukuwa na hata moja. Anza kuwasikiliza. Kila tukifika hatua fulani tunampa taarifa rais, tunapeleka taarifa kwenye kamati kuu. Kwanza wakasema hivi, tuna wafungwa wako jela waliofungwa katika kipindi cha uchaguzi walikuwa kama 400 na kitu hivi, kama 420 na kitu. Tunaomba waachiwe. Wafungwa wale wameachiwa wote, sio kwa amri ya rais, lakini kwa kutizama utaratibu ulio mzuri. Wako ambao mashtaka yao yalikuwa yanaendelea, wako ambao walishashtakiwa, wako ambao walikuwa wamekata rufaa na kadhalika. Wote 400 wameachiwa. Haya mambo yamefanyika kwa mashauriano na serikali. Wakasema hivi, tunataka serikali itoe kauli ya kuwahakikishia wale wote walioko nje ya nchi waambiwe warudi na wahakikishiwe usalama wao. Na wafahamu Tundu Lissu mmoja, Lema mwingine, Wenje mwingine, wote walikuwa nje ya nchi. Rais akamwagiza waziri wa mambo ya ndani, toa kauli bungeni. Waziri akatoa kauli bungeni Dodoma, akatoa kauli kwa niaba ya serikali waomba Watanzania hawa waliokimbia nje ya nchi warudi na kuhakikishia amani na usalama wao. Wamerudi, wako salama mpaka leo, wanaishi, wanafanya shughuli zao za kisiasa, shughuli za kijamii, hakuna mtu amewagusa. Sijui mnanielewa, mnanifuatilia? Baadaye kupitia baraza la vyama, vyama vyote vya upinzani viliomba rais, hebu ondoa katazo la mikutano ya hadhara. Na katika mazungumzo yetu na Chadema nao vile vile wakasema tunaomba katazo hili liondolewe. Maombi yakafika kwa rais. Angeweza kusema kwamba jambo hili hapana. Mwezi wa 12 akaitisha viongozi wote wa vyama akasema kuanzia kesho nimeruhusu mikutano ya hadhara. Lakini rais akatoa angalizo, akasema ana matumaini kwamba kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara kutatoa fursa kwa watu kujadili na kuzungumzia sera, kujenga hoja na kuepuka mambo ambayo yatavunja umoja, mshikamano wa kitaifa na yataharibu amani. Mikutano imeanza. Tunachosikia sasa, baadhi yao badala ya kujenga hoja wanaleta vioja. Kuna tofauti kati ya hoja na nini? Vioja. Nasingizia watu vitu havipo, natungia watu uongo, si jambo jema hata kidogo. Na wanayemtuhumu namsema vibaya, Ana mamlaka na ana madaraka makubwa sana, lakini ametulia, amekaa kimya, anavumilia. Si kwamba hawasikii, anawasikia sana, lakini nadhani ana uvumilivu kuliko wao, ana busara kuliko wao, na anajua mamlaka alionayo, akiamua kuyatumia kuna watu wanaweza kuumia. Sasa mimi nataka niwasihi wenzangu ambao tunazungumza nao, hatukatai mtoe hoja, hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana, zungumzeni kwa busara, jengeni hoja. Kusema rais toa hoja, kwa nini haujakaa vizuri, na upande wa pili watasema umekaa vizuri, watasema si sawa hata kidogo. Sinitumie fursa hii kusihi, unaweza ukapeleka ujumbe mzuri kwa njia ya kistaarabu, kwa kujenga hoja na ujumbe wako ukaeleweka. Unaweza ukawa ujumbe mzuri ukaupeleka kwa kuvurumisha matusi, kejeli na dharau, hoja ikapotelea kwenye matusi, kejeli na dharau. Watanzania ni wapenda amani, watulivu, wanapenda kusikiliza hoja. Wakishakuona unaanza kuvurumisha matusi, kejeli, dharau, hoja yako wanaiacha hapo hapo. Kwani ni mara ya kwanza hii matusi hayo kusemwa tangu tumepata mfumo wa vyama vingi? Usikie mambo mengi sana tangu 95. Mkapa kasemwa, Jakaya kasemwa, marehemu Magufuli kasemwa, wananchi bado wako na CCM. Sasa mimi nataka nisihi Watanzania kuimarisha umoja na mshikamano. Tupokee kwa mikono miwili utaratibu huu wa maridhiano ambao rais ameuridhia kwa kupenda kuleta amani na umoja katika nchi yetu. Tusiutumie vibaya. Usifikiri kwa kutukana, kwa kukejeli, kwa kuonyesha dharau, hoja yako itakubalika kwa haraka. Hoja yako itatupiliwa mbali. Peleka hoja yako kistaarabu, itakubalika zaidi. Walikuwa hawajapokea ruzuku yao. Tulipokutana na rais na wao wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sasa naona tumeelewana, tunaomba ruzuku yetu tuichukue na mtupe ruzuku yetu tangu uchaguzi ulipomalizika. Rais akasema sawa kabisa, andikeni barua. Wameandika barua, ruzuku yao imelipwa, wamepewa fedha zao. Matokeo yake naambiwa rais huyu hana maana tu, nimekupa hela zako, sina maana, nimekufungulia mikutano. Lakini rais ni binadamu, inataka moyo wa uvumilivu sana, kuvumilia mambo yote haya. Kiangalia mamlaka alionayo, uwezo alionao, lakini bado akasema nimeshawasikia wanachokisema, basi mimi naendelea na kazi yangu. Watanzania ni waungwana, wataelewa jambo hili vizuri zaidi kuliko wanavyolieleza wao. Sasa ni wasihi, matusi, kejeli, dharau, kupuuza hakusaidii sana. Sisi tumekaa nao, tumewaheshimu, tumewasikiliza, tumekaa nao tangu mwaka jana mwezi Mei mpaka mwaka huu mwezi Juni. Kikao cha mwisho tulifanya mwezi Juni. Hakuna agenda moja imetoka CCM kwenda mezani. Agenda zote zimetoka kwao. Nyingi ya agenda hizo tumezifanyia kazi. Walikuwa na wanachama wao wana kesi nyingi tu. Kesi zile zimefuatiliwa vizuri, zimetazamwa, zimetathminiwa, mwanasheria mkuu amezitizama kwa utaratibu wake. Nyingi zimefutwa, zimebaki mbili tu, na hizo mbili ni kwa sababu kuna zinahusika na mauaji, huwezi ukazifuta haraka haraka. Basi jamani, yote haya hayafai, hayastahili kushukuriwa, hayastahili rais kuheshimiwa.
Mikutano, kuja kusemwa, kusakamwa, kudhalilishwa. Umetoa ruzuku walioiomba, kusafiria, kupata fursa ya kwenda kutusema na kututukana. Watu walikuwa wamefungwa, wameachiwa. Hatusemi tumewafanyia hisani, lakini tumekuwa waungwana. Rais amekuwa muungwana sana. Sasa ndugu zangu, nataka niwasihi wenzangu wa upande wa pili tunaozungumza nao, hebu tafadhalini muwe waungwana, jengeni hoja kwa kujibu hoja, usijenge hoja kwa dharau. Muda umekwenda, muda wa mwisho wa kuzungumza nadhani kwa utaratibu wa sheria za nchi ni saa 12, ikizidi sana 12:30. Imeshapita dakika 5. Nimalizie ndugu mwenyekiti, leo ni siku yangu ya mwisho ya ziara ya mikoa mitano, natembea kwa siku 10. Nimeona niyaseme haya machache. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie safari njema kwa wale wanaorudi majumbani mwenu. Niwatakie jioni njema kwa wale ndugu wenzangu wa Tabora. Mwisho kabisa, nataka nikushukuru mwenyekiti kwa heshima hii mlionipa ya kuwa chifu. Nawashukuru sana machifu kwa migorore hii na kwa heshima hii mlionipa. Na mimi nitaitukuza heshima hii ili thamani yake iweze kuonekana.
Kwa hiyo katika mamlaka yako unaonyesha kwamba wewe ni mtu wa amani. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu, tunakuvalisha, Mtemi wa Waswezi atakuvalisha kirungu ambacho ndio alama ya kuonyesha kwamba wewe ni chifu kamili. Sasa njoo mvalishe.
Tandala tandala ya Magobe, piga piga.
Mheshimiwa Chifu Kiyungi, kuanzia sasa ukitoka hapa ujitambue kwamba wewe ni Mnyanyembe, mtulu yako ni Tetemia, na hapo ndipo Chifu Kiyungi alipokuwa anaishi. Na tunakuomba sana katika vitu vyote ulivyopewa, hii kirungu kina maana kubwa sana. Tunakuomba kama kuna uwezekano iweke kwenye begi utembee nayo, na itakusaidia kwa mambo mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Makamu.
CCM oye!
Mheshimiwa, huu mkuki na kukabidhi. Huu mkuki kazi yako ni kupambana na maadui. Kwa adui yoyote atakayekuwa anakufuata wewe au anafuata Chama cha Mapinduzi au serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi pambana naye kwa kutumia mkuki huu. Asante sana Mheshimiwa.
Katete kahwani katete. Katete kahwani katete.
Kawani.
Wakukagema. Wakukagumya. Wakukagema. Sasa kwenye ngome ya utawala na unatoka hadharani sasa kuongoza utawala wako. Na wanasema Wanyamwezi wa asili, ukishatoka nje basi unapewa heshima. Tumekuimbia Katete kwa maana ya kwamba hakuna wa kukugusa. Atakayekugusa atapambana na Wanyanyembe wote.
Watule wanyama, watule wanyama.